Hello my good people, good morning. I greet you all wherever you are according to the time of your location. Yeah. Kama mnavyoona, broiler in the new cage na tumewawekea 3 feeders. Mimi nitalishia kwenye hizi beseni mpaka naingiza sokoni, na sio mara yangu ya kwanza, ni mara zote. Kwa sababu gani? Nikiweka hivi, nikiweka chakula wataingia hapa hata 10 hata 20 watakula. Kwa hiyo watakula papo, watatoka, wataingia wengine, wamemaliza msosi wanaenda kwenye maji. Hapo pia 20, pale 20, 60 tayari. Unanisikia vizuri? Kuliko kuweka kwenye tuvyombo tudogo tudogo kama hutu, twa sasa hutu, tunanikera sana hutu. Wanazunguka wachache. Na hawa kumbuka ni kuku wa muda mfupi. So kuwawekea hapa, kuna kengele kule. Tunakuwawekea kwenye vyombo kama hivi. I'm sorry jamani, mambo ni mengi. Kuna kuwawekea kwenye vyombo kama hivi ni kuwarahisishia wao kupata chakula kwa wakati na wasistruggle sana kama ambavyo wanastruggle kwenye vile vyombo vyenye mduara mdogo. Kwa hiyo hiyo isikupe shida. Yaani isikupe shida kabisa. Hata wakijisaidia humu wala isikupe shida. Wako very smart hawa jamaa. Tutaonyeshana hapo baadaye. Wako very smart hawa jamaa. Sasa hapa nimepima hiki chakula. Bado hawakuli kivile. Nimepima hiki chakula, nimepima kwa kutumia hii bakuli. Kama ambavyo nilisema jana. Mmeiona hii bakuli? Hii ni bakuli ya plastiki. Watoto wetu wanafunzi mara nyingi wanapenda kubebea chakula shuleni. Kwa hiyo hiki hapa ndo nimepimia. Nimepima hivi vitatu. Maana yake kila beseni litapata bakuli moja. Kila beseni litapata bakuli moja. Wakimaliza kabisa ndani labda ya masaa mawili hivi, nitawaongezea kidogo. At least wakila wabakishe kidogo sana, yani vichenga chenga tu. Hapo hicho ndo nitachukua kama kipimo cha asubuhi, na jioni nitapunguza kidogo kwa sababu jioni hawali sana kama asubuhi. Tunaelewana wandugu? Kwa hiyo kwa sababu nimeshapima hiki, nimekichota kwenye roba kubwa kule nimepima. Sogea huko. Unaona mimi nafanya kazi hapa. Unaona? Unaona hizo mbio? Sasa hapa ni wengi wanakula. Unaona wamejaa wengi. Nikiweka huko akisikia watakimbilia huko. Unaona hiyo? Na hiki kimebaki kidogo, namalizia huko. My God, nimekunjua hili box. Umeona? So nawafukuza ili wengine wapungukie kule kwingine. Ili wengine waende kule. Sasa vyombo hivi vitatu vinawatosha sana hawa kula. Lengo langu wengine wapungukie beseni lile kule. Wasijae chombo kimoja. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapa sasa watakula, baadaye watakimbilia kwenye vyombo vya maji. Na wapunguza wasijae chombo kimoja wengi, ili at least kila beseni kuwe kuna kuku. Sasa unaona hawa hapa. Hawa ukiwahesabu haraka haraka hawa hapa wako 20. Hawa ukiwahesabu haraka haraka hapa wako karibu 30. Wale kule ukiwahesabu haraka haraka wako karibu 40. Wamebaki wachache tu wale. Hawa wakishakula wakashiba, hata dakika 20 hazifiki hapo, wanatoka wanaenda kutafuta maji. Wengine wanakuja kula, msosi umekaa sawa. Kwa hiyo sasa watakuwa wanakula tu kwa kudonoa donoa kistaarabu, kwa sababu ile panic ya njaa ile inakuwa imefanya nini? Imeisha. Na hivi ndo napenda. Yaani mimi hapa papa ndipo papa papa ndipo napendaga. Hivi ndo napenda kwa sababu watakuwa wanakula vizuri vizuri sana. Tunaelewana jamani? Vizuri vizuri sana. Kwa hiyo hapa watakula, watakunywa maji na maji tumeweka pembeni. Unaniona mimi niko nje. Hapa nilikuwa naweka chakula lakini niko nje ya cage.
Unaona, watakula wataenda kulala kule. Unaona wengine wampumzika kule. Watakula wakishiba wataenda kulala kule, watatulia. Hapa sasa kwa sababu ya uchache wao, lakini kwa sababu nafasi ni kubwa, hata wale ambao wadogo wadogo watapata nafasi ya kula bila struggling, kwa sababu tayari tumewapunguza kutoka kwenye 200 tumewaacha 100 100. Na hawa jamaa wamekula, starter yao wameiacha hapa. Nimewawekea na hili hapa kwa ajili ya vile vidogo vidogo viwe vinakuja walau vinakula hapa. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo broiler tayari tumeshawahamisha in a new cage, na hivi ndo muonekano wao, unavutia, mzuri, hauna stress. Hauna stress kabisa. Tunaelewana wapenzi? Kwa hiyo fanya hivi, chumba kiwe safi, kiwe kikavu, chakula bora, kuku wako hawatapata maradhi ya ovyo ovyo. Unapotandika haya maranda, usitandike maranda wakiwepo. Tandika maranda kabla wao hawajaingia humu. Alafu baadaye uje uwaweke maranda akiwa ameshatulia, vumbi vumbi lile halipo. Hayo mafua hayatakuwepo. Hebu niambie, wewe dondosha komenti yako hapa, unaonaje kazi? Nimekwambia hii ni kampuni kubwa. We are serious on this. Kila kifaranga hapa nimenunua shilingi 2100. So I'm not joking with this job. Niko very smart. Alafu niko mkali. Sicheki na watoto ovyo ovyo. Once it comes to work, we need to work harder. We need to work kwa makini bila kuleta mzamzaa. Tunaelewana jamani? Now you understand? So mambo ndo kama hivi. Baada ya wiki 2 tunaanza kula hela ya hawa jamaa. Na nikwambie kitu, siri yangu nitakuja kukuambia siku nyingine. Akina mama mpo? Akina mama mpo? Nitakuja kuambia siku nyingine siri yangu, lakini nitakuja kuambia akina mama siku nyingine very soon. Stay tuned. Mambo ndo kama hayo. Sasa huku wametulia, hawana pressure, hawana stress. Lakini broiler ndio hivyo wanakula. Baadaye nitawaletea mchana nije niwaonyeshe walivyotulia, wamelala, wametulia, wamepumzika, hawana stress. Kwa hiyo hapa hiki kipimo nilichowawekea nitaangalia watakimaliza baada ya masaa 3 walau hivi, watakimaliza chote au kitabaki tu kidogo. Kama kitabaki tu kidogo kwenye besens, hicho ndio kipimo nitakachokuwa nawapa. Lakini kumbuka tutakuwa tunaongeza kidogo kidogo, kwa sababu kadiri wanavyokuwa ndivyo wanakula zaidi. Ona walivyotulia, wananisikiliza. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo usiwape chakula kingi wakala hivi wakishiba. Kumbuka wale waliokaa kule bado hawajala, wale wanasubiri hao watoke. Wakishiba kisibaki chakula kingi cha kuchezea, wasibaki wanakula kutwa nzima. Kama kikibaki na wameshiba, natoa mabeseni naweka kule nje na chakula kilichobaki. Jioni nawaongezea kidogo. Maisha yanaenda. Ndivyo namna ambavyo napima kwa kukadiria ili bakuli hili. Ili bakuli zito maidia ukijaza chakula hili. Hebu mwenye hii bakuli nyumbani kwake na ana mzani ajaze chakula humo afu apime ni kilo ngapi hizi. Ili ni lile kubwa kabisa la mwisho lile. Sasa mwenye hili ajaze chakula humu alafu apime kama ana mzani. Mimi sina mzani. Ila kwa kukadiria hapa kilo 1 inazidi kidogo hapa ukijaza kabisa hapa. Kilo 1 inazidi sijui ni ngapi. Kwa hiyo utakapokipata basi utatuambia kwenye comment ili kwamba tuwaambie watu hapa tumeweka kiasi gani kiasi gani. Lakini kilo hapo inazidi. Ukumbuke hii ni grower, ina uzito. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Baada ya hapo wakishakula wakashiba, natoa madishi, wanabaki na uwanja mkubwa wa kucheza, kuruka, kukimbia. Usione hivi wanakimbia hawa, wanacheza hawa, wanagombana, wanapigana ngumi hawa. Usione hivi, nitakuja kuwaonyesha. Mambo ndo kama haya. Dada hapa, kumbe ndo hili. Njoo nibanie hili jiwe hapa. Naona hili hapa linacheza cheza hivi. Alafu na hapa tuweke kwa sababu kifaranga kinaweza kikaingia hapa. Unaona huu upenyo? Unaona huu? Kinaweza kikaingia hapa afu kaja hapa kikajibana kikafa. Kwa hiyo hii sogeza kwanza hili hapa. Sogeza hili hapa. Alafu tutakuja weke jingine hapa tubane hivi. Wamemkimbia dada yao hapa, alikuwa anahangaika na maji, anawawekea maji, wao wakakimbia wakajua kwamba wanafukuzwa. Bado hawajala hapa, bado hawajala. Wataendelea kula kama hivi. Unaona ulaji wao. Wale pale wameamua kulala mle mle na ndo wanakula mle. Sasa huu ni usumbufu. Upo. Mchana mwema.